Mambo vipi? Karibuni sana kwenye chaneli yangu, natumai mnaendelea salama. Na kama kawaida kwenye chaneli yangu tunafanya mambo mengi kuhusu nywele za kiasili. Kama unatafuta chaneli ambayo itakusaidia na ushauri wa bure, vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kusaidia wewe katika utunzaji wa nywele zako za kiasili, basi umefika. Na siku ya leo tunaongea kuhusu jinsi ambavyo unaweza kutumia maji ya vitunguu ili yakaweza kukupa matokeo. Na angalizo ni kuwa maji ya vitunguu ni kweli yanasaidia katika ukuzaji wa nywele na pia yanasaidia nywele zako kuweza kujaa na kuweza kuota kwa haraka. Na swali ni kuwa unaweza kuyatumiaje? Ndio tunaenda kujibu katika hii video. Na kabla tujibu, ninakuomba ukaweze kubofya pale chini kwenye kitufe cha chekundu kimeandikwa subscribe. Na tafadhali kama unaitazama hii video, nakuomba ukaweze kubofya pale like, na pia ukaweze kuniachia ujumbe pale sehemu ya ujumbe. Kwa hivyo bila kupoteza muda tunaanza hii video. Kwa hivyo nilipotangulia kusema pale awali ni kuwa maji ya vitunguu yanasaidia katika ukuzaji wa nywele za kiasili kama utayatumia vizuri. Na kuna video ambazo nimepakia hapa kuongelea kuhusu maji ya vitunguu na jinsi ambavyo unaweza kuandaa haya maji ya vitunguu. Nitaweka viungo vyake kwenye hii video sehemu ya description box. Kwa hivyo, jambo la kwanza ni kuwa ukiyatumia maji ya vitunguu kwa mwendelezo na kwa usahihi yatakupa matokeo kama utakuwa mvumilivu. Kitu cha kwanza ni kuwa hayo maji baada ya kusaga vitunguu, unasaga vizuri, na baada ya hapo unaminya hayo maji ya vitunguu. Wakati unasaga hayo maji, wakati unasaga hiyo vitunguu, usiongeze maji, unasaga peke yake. Baada ya kufanya hivyo, unaminya hayo maji ya vitunguu. Ukishaminya hayo maji ya vitunguu, unayachukua alafu unayachanganya na mafuta mazuri ambayo yanasaidia katika uotaji wa nywele zako za kiasili. Na kwangu mimi huwa natumia castor oil, mafuta ya mnyonyo, sijui ya mnyonyo ya mnyonyi. Hayo mafuta yani ya castor oil huwa nayatumia kwa sababu ni mafuta ambayo pia yanasaidia sana katika utunzaji na ukuzaji wa nywele za kiasili, na pia yanasaidia sana nywele yako kuweza kuota kwa haraka. Kwa hivyo ni mafuta mazuri sana. Kwa hivyo huwa nachukua yale mafuta unayachanganya na maji yale ya vitunguu, na kwa kuwa maji na mafuta haviwezi kuchanganyikana vizuri, inabidi umechemsha maji ya moto, na utahitaji kuwa na kikopo kama hiki. Na ninapendekeza kikopo ambacho kimechongeka hivi, yani hiki kitakusaidia wewe kupata yani wepesi wa kuweza kupaka yale mafuta. Alafu utamimina yale maji ya vitunguu hapa na mafuta. Alafu kumbuka yale maji ambayo umeyachemsha utatumbukiza ndani. Alafu utasubiri dakika chache, na yani lile joto kutoka kwenye maji litasaidia mafuta na yale maji ya vitunguu kuweza kuchanganyikana vizuri na kukolea vizuri. Alafu utakuja utasheki vizuri, alafu yatakuwa tayari kuweza kupaka kwenye ngozi yako ya kichwani. Kwa hivyo natumai kuwa utakuwa na kichupa kama hiki, na kama hauna, tafuta tu namna nyingine ambayo itakuwa rahisi kwako kuweza kupaka yale mafuta kwenye ngozi ya kichwa chako. Utayapaka mafuta yako kwenye ngozi ya kichwa chako namna hii. Unapaka huku una masaji vizuri, una masaji taratibu, una masaji ambayo yanabakia, unahakikisha kuwa umeyapaka na umeloa nywele yako vizuri. Baada ya kufanya hivyo, funga nywele yako, na kama una zile karatasi za plastiki, hizo ni nzuri sana kwa sababu tunataka yani tuifunge nywele na hizo karatasi za plastiki, ili nywele kwa huo muda ambao itakuwa zimefungwa ndani, nywele zitakuwa zinapata joto, na hilo joto linasaidia Hilo joto linasaidia ule mchanganyiko wetu kuweza yani kuingia, yani nywele kuweza kufyonza hayo mafuta na maji ya vitunguu ndio ukaweze kupata matokeo. Kwa hivyo utaweza kufunika na karatasi zile za plastiki, na ukienda supermarket utakuwa kwa mfano kuna hizi karatasi ambazo zimeandikwa cling foil. Ile cling foil ni karatasi nzuri sana. Kwa hivyo ukishapaka mchanganyiko wako unaweza tumia hiyo cling foil, alafu unaifunga vizuri, unaifunga taratibu, alafu unaongeza na hii ya kuoga. Utaongeza vizuri, utavaa. Baada ya kuvaa unaweza funga kitambaa chako, alafu yani zaidi inavyokaa kwa muda mrefu ndo unapata matokeo mazuri. Na kwa mfano kama ni wewe ni mtu ambaye unakaa nyumbani au tuseme unaenda kazini kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, unaweza fanya hivyo Ijumaa jioni, alafu labda uoshe nywele yako kama Jumapili. Kwa hivyo ikikaa sana ndio inakupa matokeo mazuri. Kwa mfano mimi huwa naifanya tuseme siku 2 kabla ya kwenda kuosha nywele yangu. Utakuta kuwa nitaipaka alafu nitasubiri kama siku 2. Muda mwingine kama niko tu nyumbani wiki nzima ninaweka haya mafuta, huo mchanganyiko wangu inakaa kwenye nywele yangu kwa muda wa wiki moja, alafu baadaye ninaosha. Kwa hivyo ikikaa sana kwenye nywele yako ndio inakupa matokeo mazuri, na ukifanya kwa mwendelezo na kuhakikisha kuwa utapata matokeo mazuri, kwa sababu maji ya vitunguu haswa kama unatumia na yale mafuta ya mnyonyi yale yatakupa matokeo mazuri sana. Utaona nywele zako zinaanza kuota sehemu ambazo tuseme zilikuwa na matatizo, tulikuwa na changamoto, nywele hazioti. Utaona kwamba nywele yako inaanza kuota, na pia utaona kwamba nywele yako inaongezeka, nywele yako inajaa ukiitumia vizuri. Yani natumai nimejaribu kujibu maswali yenu, na kama kuna kitu haujaelewa, nakuomba ukaweze kuuliza pale kwenye sehemu ya comment ambapo imeandikwa comment section. Na kama hauja subscribe, nakuomba ukaweze kubofya kwenye kitufe chekundu pale chini kimeandikwa subscribe. Na tafadhali kama unatazama video yangu, naomba narudia ukaweze kubofya like. Asanteni sana, hadi wakati mwingine. Kwa heri.